Gashuhi, KTN News.
Iron ore miners in Taita Taveta County have raised concerns over some existing mining laws that are affecting mining in the country. They want the government to intervene. Hezron Kimari reports from Voi.
Miners here in Taita Taveta County have now raised concerns over some of the mining bills here or mining laws in the country. And now they are calling upon the Ministry for Mining to intervene and ensure they are getting a conducive environment to mine iron ore. And now we'll be joined by one of the miners maybe to shed light concerning this particular bills or laws that they are kind of denying them some of their rights.
Na kuna ingine inaitwa limonite. Hizo ziko katika small quantity, ziko katika ndogo ndogo, kidogo ni kidogo kidogo. So nieleze kwamba inayopatikana nyingi na inayotumika nyingi hapa Kenya ni hematite. Hii magnetite ambayo tunayo haitumiki sana hapa Kenya, na ndio maana sisi hatusupport, hatushabikii ile sheria inayosema kwamba iron ore ifungiwe. Ikifungiwa yangu nitauza wapi? Ukifungia iron ore, sisi watu wa Kishushe umetufunga, maana yetu ile ya magnetite haitatoka, itakuwa ikichimbwa. Manake our appetite, nasema hivi kwa Kiingereza kwamba the appetite for magnetite in the local market is not big, si kubwa. So ndio maana tunapigana, tunapondana. Inasemekana kwamba kuna watu wanunua, lakini si nyingi, si kama ule wakati tulikuwa tunatoa tu, tunatoa. Na saa ingine unasikia demands mtu kwamba anataka over 60%. It's true kama magnetite inakuwa na percentage ya juu ya iron, lakini ukweli ni kwamba kama soko ikifunguliwa kwetu itakuwa ni nafuu, unless tuko na watu ambao wanaweza kuconsume, wanaweza kuitumia kwa sehemu kubwa. Lakini kwa sasa hiyo sheria ya kufunga iron ore isitolewe kwetu ni kitu cha kuzuia kazi zetu, cha kuzuia pato letu, na itakuwa sasa ni kama laana kwetu, maanake tunacho na hatuwezi kukiuza. Tumekuwa na vita hivyo. Hata juzi kulikuwa na seminar fulani, nashukuru Ministry of Mining, kulikuwa na public participation kule Mombasa Beach, na tulikwenda na tukatoa changamoto hizo ambazo ziko, tukishukuru kwamba Mining Act ya 2016 imefungua hata kule kwetu pia tumefungulia watu wananchi wa pale, tumewapatia wale wachimbaji wadogo wadogo ambao sasa wanaitwa artisanal miners. Wale artisanal miners mara nyingi huwa ni watu walikuwa hawatambuliki.
Well, and those were concerns by the iron ore miners here in Taita Taveta County, now calling upon the government to see how they can regularize some of the laws so that they can benefit from iron ore. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Let's head to the international scene. 35 people have been killed in an infant